Wakati mmoja early 70s tulikuwa mimi na marehemu baba. Baba alikuwa ni mzee wa mji wa Jomvu Kuu, si mzee wa mtaa, mzee wa mji. Akanizungumzia kuwa asili ya Wajomvu watoka wapi. Asema Wajomvu watoka sehemu za Arabuni, lakini baada ya hapo wakaondoka kaja mpaka sehemu moja inaitwa Shingwaya. Hiyo Shingwaya ndio mahali palikusanyika watu sana. Kisha hapo pia wakaondoka kaja sehemu nyingine. Shingwaya iko katika Somalia, wakaja katika sehemu nyingine Mabunyani, Lamu. Pale wakapigana vita na Wabunya pale. Alafu ikawa vita ambavyo vya siku nyingi mpaka Wajomvu wakawa watu wote wakawa wako tatu. Wote wanachoka, maana kwa Kiswahili hicho Kiswahili cha kizamani. Wakatoa mjumbe kule na kule ili waende, ili vita patikane suluhisho vimalizike. Wakamjumba kutoka huku na huku wakaonana katikati. Wakaulizana, je, watoka wapi? Ambia mimi natoka lakini kwa mjumbe fulani. Kwa tushapigana vita siku nyingi mpaka tushachoka. Na wale pia wakasema na sisi pia tushachoka. Lakini sasa akamwambia haina haja ya kwenda kule kwenda kupeleka ujumbe. Niachia mimi nitaupeleka kule. Akaenda kule akaupeleka ujumbe, lakini akaambia wale washachoka. Sasa twendeni tukavuame tena wale waondoke. Hiyo mpango wa Mungu ili watu kutaka kuwa nini, kuwatawanya. Maana mwanadamu anaanza ibilisi. Ndiko kwanza mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kuwatawanya kila mtu ikatokea sababu watu watawanyike katika ulimwengu. Wakaondoka Jomvu wakaja mpaka Gede. Pale Gede wakakaa kidogo, pana iko nini rekodi zao pale kuja na majahazi. Kisha Gede wakakaa pamoja, wakaondoka Gede. Wakaja mpaka Kilifi. Kilifi lakini hakukuwa sana, wakaondoka Kilifi vile vile. Wakaja zao mpaka Junda. Sehemu moja inaitwa Junda. Hapo Junda akakaa, kisha wakaondoka wakaja mpaka hapa ni paitwaje? Paitwa Mji wa Kale na upande mko utakuwa Alidhia. Wakakaa hapo. Yakija makabila mengine wakiuliza, ambia sisi tu wakuu wakuu. Wakuu wakuu maana yake watu wa kizamani. Sasa makabila pengine Wachangama waliokuja au Wakilitini au Watangana au ni, lakini wakija ambia sisi tu wakuu wakuu ambao tukuja hapo kitambo, sehemu moja tu Mji wa Kale. Alafu baada ya muda ukatokea nini? Wakaona majahazi. Yale majahazi yaja wakaja mpaka hapo kwa Jomvu. Wakija alikuwa Mareno hao. Wakuja kwa njia nzuri kabisa. Wakaambia sisi tunataka kuingia, tunaona jiwe kule. Kwa hivyo ile jiwe tunataka tupe ruhusa tutonge lile jiwe ili ifanye ngome yetu. Wajomvu wakapa ruhusa kutonga lile jiwe. Lakini baada yake kisha akapita Mwarabu kwenda zake mpaka la nini Unguja ambao sasa itwa Zanzibar. Alafu pale Mreno pale utawala wake haukuwa mzuri. Wakatafuta njia za kuni ili Mreno aondoke, maanake utawala Mreno alikuwa sasa anyanyasa watu. Alipokuwa ashajenga ile ngome ashamaliza sasa mpaka wale makabila mengine pale akawa hana say juu ya Mreno. Ikabidi sasa wakatafuta njia. Kwa hivyo.